Tunaenda kuangazia hasa vitu vinavyozingatiwa wakati unanunua kompyuta. Mara nyingi watu wamekuwa wakijinunulia tu kompyuta bila kuangalia vitu muhimu ikiwemo RAM pamoja na vitu vingine vya muhimu kama vile processor, hard disk, operation system. Vitu ambavyo vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa kompyuta yako kuweza kufanya kazi kwa haraka na kwa uwepesi zaidi. Zifuatazo ni baadhi tu ya vitu muhimu vya kuzingatia pindi unaponunua kompyuta. Namba 1, processor. Kuna tofauti kubwa sana kati ya processor za single core kama Pentium processor, dual core na quad core processor. Kwa mtumiaji wa kawaida wa PC yenye processor zaidi ya Intel i3 inamtosha sana. Kwa watumiaji wa kati i5 inafaa pia, na kwa wale watu manguli basi inawafaa i7 ndio ya kwao zaidi kwa matumizi yao. RAM. Kwa watumiaji wadogo sio issue sana kwa kutumia RAM kubwa. Hata RAM 2 GB ni kubwa na inatosha kwa matumizi yake yote. Ila kwa watumiaji wakubwa hasa wenye professional wangependa kutumia kuanzia RAM 4 mpaka 6 GB. Lakini pia operation system kama Windows 32 bit na 64 bit zina minimum requirement za RAM itakayotumika, zinaweza kumwezesha kufanya kazi yake kwa ufasaha na vizuri zaidi. Wataalamu wa kompyuta wenye wakati wa manunuzi huanzia DDR2 au DDR3. Nambari 3, hard disk. Kwa watumiaji wa kawaida sio tatizo sana kwa kutumia hard disk ndogo, ila kwa watumiaji wakubwa wale wanaopenda kudownload softwares kwa mfano Adobe Suite huwa zina mpaka 5 GB. Kwa wale wapenzi wa kudownload movies, game na wengine wanahitaji hard disk kubwa zaidi kwa ajili ya matumizi yao. Na kwa wale magwiji wa kutumia kompyuta huanzia SATA au SCSI drives. Nambari 4, operation system. Angalia minimum requirement ya hiyo kompyuta unayoinunua. Mara nyingi huwa imeonyeshwa kuwa hiyo PC imedisainiwa kwa ajili ya operation system gani. Zipo kwa ajili ya Ubuntu, zipo Windows XP, 7, 8 na Windows nyinginezo. Kuna baadhi ya watu kwa sababu moja au nyingine atakwambia anapenda HP, Dell au Samsung ama Toshiba. Kwa mfano, unaponunua PC HP au Samsung unapewa warranty kubwa, ikizingatia una uwezo wa kurudisha pindi tu inapopata shida na kupewa PC mpya. Hivyo mara nyingi watu hupendelea kununua PC hizo kutokana na garanti yake kuwa kubwa na wakati mwingine kuwa na warranty nzuri pindi wanapotaka kurudisha.